Deputy President Professor Kindiki ni kama kitamramba. Venye nimepima na nimekaa na nimeangalia venye pressure ya siasa ina mount kwa William Ruto, itabidi ajaribu kuchange. Bure bure, hata yeye anajua hata manage, kwa sababu ukiangalia ODM saa hii, kama ulifuatilia mazungumzo ya Simba Arati na Junet Mohamed hata Oburu, wanasema ya kwamba if William Ruto is expecting to be supported, to be seconded by ODM, ODM lazima ipate ile slot ya deputy president. Hapo ndio sasa shida inaanzia. Alafu ukiangalia vizuri sana, wanapeana two options. It's either William Ruto ahame aingie UDA, aingie ODM, ama Kindiki ahamie ODM. Ndio at least mtu mmoja akuwe ODM na mwingine wa UDA. Na ukiangalia vizuri sana, even William Ruto is sensing there is something that is not going on well. Kwa sababu ukiangalia siasa ya saa hii, amejaribu kupima akaona Kindiki is not influential. Ameona Kindiki hana ground. Kama anaweza poteza by election after ameinvest venye aliinvest, hata mwenyewe ako sure Kindiki cannot deliver politically. Ukweli isemwe tu, ukiangalia vizuri time wakati Gachagua alikuwa ameingia ground akitaka wakue, yani wakuwe serikali, Gachagua alideliver. Nakumbuka vizuri sana hiyo time kulikuwa na by election ya huyu jamaa pale Kiambaa, kulikuwa na by election pale Kiambaa. UDA ilikuwa imefomiwa tu, ilichafua watu huko vibaya sana. Na ukiangalia vizuri how things are going, hii election ya 2027 there is a possibility that it can resemble that one of 2022. Kwa nini? Because a lot of people, a lot of voters watakuwa wana vote against someone. Unaona? The way kulikuwa 2022 watu walivote against Uhuru. Unaona, wakapatia Ruto kura. Watu walikuja pamoja. William Ruto akakuja na slogan ya Hustler. Wakapiga kura kwa fujo. Wakachagua William Ruto, wakatuma Uhuru nyumbani. The same same technique inakaa ni kama inaweza tumika in the coming general election. Why? Because a lot of Kenyans are feeling that William Ruto has not performed. And they are feeling like they have to come together to deal with him politically. That is why unaona William Ruto is pressured. Anajaribu kuangalia what he has to do to bring back the support he had. Lakini ukiangalia vizuri sana how things are going, people will start to defect. Na ukiangalia mlima saa hii, without Gachagua, you cannot tell them anything on matters politics. So what is happening is, ukiangalia hata ile pressure yenye ilikuwa na watu wa ODM ime decrease. Kwa sababu gani? Walifanya juu chini, wakafanya Sifuna atolewe. So saa hii ground inaonekana ina support Sifuna more than ina support Oburu na ODM. So kitu iko saa hii ni kwamba William Ruto ameangalia na akajua Oburu Odinga na ODM yake hawana ground. Kindiki hana ground kabisa. Sasa hata afadhali Oburu Odinga. Kindiki ndiye anakaa kudeliver zero. Na sasa unajua Gachagua amegain grip, ameingia reserve. Na unajua siku zote mtu mwenye anateteanga tumbo ya mwananchi watu huwa wanamsupport. The same way Ruto alitetea Hustler, alicome up na Hustler ikamweka kwa serikali. So sahii unaona watu sahii opposition inatumia one term, wanaleta ile payslip ndani na mambo ingine uchumi ya... So hapo ndio William Ruto mi naona atajaribu kukaa chini a reset then a re-strategize. Secondly, William Ruto atalazimika kuomit ama kutoa Kindiki kwa bracket yake ya 2027 kwa sababu hata yeye amegundua that guy has nothing to do, that guy has nothing to offer.
Yeye ako tu hapo. Huyo si kama Gachagua, huwezi mlinganisha na Gachagua. Gachagua alikuwa anaingia ground ashtuki. So saa hii tunangoja tuangalie, tujue, but political experts wanasema huenda William Ruto akachagua mtu mwingine kama deputy president come 2027.